Ni nini kinatofautisha? Nini kinacholeta tofauti? Nini kinacholeta tofauti kati ya huyu ambaye ana bidhaa bora sana, bidhaa nzuri sana, tena inawezekana ikawa ni nzuri nchi nzima, lakini bidhaa yake anaiuza kidogo na kipato chake anaingiza kidogo, wakati huyu mwingine anazalisha bidhaa hiyo hiyo, si katika ubora huo, lakini bidhaa yake anaiuza sana kwa kuifanyia kazi kidogo sana au haifanyii kazi kabisa, na kipato anaingiza kikubwa. Nini kinachotofautisha? Sio uchawi wala sio kwenda kwa waganga wa kienyeji kama ambavyo umedanganywa. Jana tulitazama hili somo, namna ya kuweza kuwa mjasiriamali anayefanikiwa. Tunapotazama kundi kubwa la tatu linalounda ulimwengu wa biashara la wafanyabiashara, ambapo tuligundua kwamba mfanyabiashara anachotafuta sio kumiliki bidhaa, sio ujuzi wa bidhaa, ila ni kumiliki mfumo wa wataalamu wa hiyo bidhaa waweze kuizalisha, waweze kuitengeneza na waweze kumsambazia. Sasa jana tulimalizia, katika kipindi kilichopita tulimalizia na wazo kwamba wapo watu wengi ambaye anakuja anaomba ushauri, lakini ushauri anavyoomba na anavyotoa wazo la biashara yake, unagundua kwamba huyu hataweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, ataishia kuwa mfanyabiashara mdogo mdogo. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo. Anakuja na wazo zuri kwamba bidhaa nitakayozalisha ni bidhaa bora kuliko bidhaa anayozalisha mtu fulani anayesambaza bidhaa katika nchi hii. Kwa hiyo nina wazo la bidhaa hii na bidhaa hii ni bora, hakuna ambaye amewahi kuizalisha, au anayezalisha hazalishi, hata hazalishi kama vile ambavyo nitaenda kuzalisha. Nimekuwa nikiifanyia kazi bidhaa hii, nimekuwa nikifanyia kazi muziki huu, nimekuwa nikifanyia kazi uvumbuzi huu kwa miaka mingi. Sasa haya maneno usizani yatakufanikisha kuwa mjasiriamali mkubwa au mfanyabiashara mkubwa. Hapana, hayawezi yakakufanikisha katika ulimwengu wa kundi la tatu linalounda ulimwengu wa biashara, yani kundi la wafanyabiashara wakubwa. Kumbuka tulisema ulimwengu wa biashara unaundwa na makundi makubwa manne, yani mwajiriwa, mtu aliyejiajiri, mfanyabiashara na mwekezaji. Na hapa tupo kuzungumzia kundi la tatu, kundi la mfanyabiashara. Tuliona mwajiriwa ni nani? Mwajiriwa ni yule ambaye anafanya kazi. Mfanyabiashara mkubwa kwanza ni nani? Mfanyabiashara mkubwa ni yule anayeanzisha mfumo, aidha wa kusambaza bidhaa au wa kusambaza huduma kwa watu. Akishaanzisha huo mfumo, huyu ni mfanyabiashara, anatafuta wataalamu wa kuwaweka kufanikisha mfumo wake. Hao wataalamu wanaowaweka kufanikisha mfumo wake ndio wanaitwa waajiriwa. Kwa hiyo kundi la pili linalounda ulimwengu wa biashara ni waajiriwa. Kundi la tatu ni akina nani? Watu waliojiajiri. Huyu mfanyabiashara amefikiria kuleta system. Anapofikiria kuleta hiyo system, anahitaji aandike wazo la biashara. Ili aandike wazo la biashara, anaenda kwa mtu ambaye ni mtaalam aliyebobea katika masuala ya ushauri wa biashara. Huyu mtu ana ofisi yake, anamiliki ajira, yani ni bosi wake mwenyewe. Kwa hiyo anaenda kupata wazo kwake, anaenda kupata ushauri wa kitaalamu. Huyu mtu anayetoa ushauri wa kitaalamu ni mtu aliyejiajiri, ni mjuzi wa masuala ya biashara, kutengeneza project za biashara, kuchora mpango wa biashara, alafu amejifungulia ofisi. Ile ofisi yeye ndio boss, yeye ndio accountant, yeye ndio receptionist, yeye ndio kila kitu, yeye ndio cashier. Huyo ni mtu ambaye amejiajiri. Kwa hiyo mtu aliyejiajiri anamiliki kazi. Na watu wengi wanasema ni wafanyabiashara, kumbe wanamiliki kazi, hawamiliki biashara. Biashara ni system. Sasa amekuja na wazo huyu mtu, ndipo tulipoishia jana, kwamba mimi nina bidhaa bora kuliko ya mtu fulani anayesambaza nchi nzima. Sasa nilipenda hii Hii nilisoma kwenye kitabu kimoja, kimeandikwa na huyu mtaalamu wa masuala ya biashara anaitwa Robert Kiyosaki, kinaitwa Cash Flow Quadrant. Akawa anazungumzia tabia ya hawa watu hawa ambao anataka kuanzisha biashara lakini biashara yake haiendi. Ana wazo zuri la biashara, ana wazo zuri la bidhaa, lakini kuna kitu kinamisi. Na hicho kitu kwa kumisi kitafanya biashara yake isisonge mbele. Ni kitu gani? Ndicho ambacho ninakizungumzia siku ya leo. Sasa huyu mtu anakuja anasema, mimi ninahitaji kuweza kuzalisha mandazi mazuri kuliko yanayozalishwa na mmiliki fulani wa kampuni kubwa inayosambaza labda mandazi hapa Tanzania. Huyu mtu baada ya kuweza kusema hivi, ndipo tofauti inaanza kuonekana. Huyu mtaalamu anasema tofauti inaanza kuonekana. Tofauti inaonekana wapi? Unakuja na wazo la bidhaa bora, lakini hiyo bidhaa bora, hiyo biashara unataka uiendeshe katika mfumo wa mwajiriwa au mfumo wa mtu aliyejiajiri na sio mfumo wa mfanyabiashara. Sasa ili uweze kufanikisha hiyo bidhaa iweze kuuzika kwa kutumia nguvu kidogo, uwezo kidogo, akili kidogo, unatakiwa uone upande wa pili, usitazame upande wa kwanza. Yaani usitazame hiyo bidhaa na kuisambaza kama mtu aliyejiajiri. Mtu aliyejiajiri anasambaza bidhaa vipi? Unisikilize vizuri, nikupe mfano huu. Unaweza ukawa unauza mandazi, hayo mandazi yakakuingizia faida ya shilingi 10,000 kwa siku, lakini mwenzio akawa anauza mandazi, hayo mandazi kwa siku yakamuingizia faida ya milioni 100. Nini kinachotofautisha hao watu wawili? Namna mnavyoendesha biashara. Wewe anakuingizia 10,000 kwa sababu unaendesha biashara kama mtu aliyejiajiri. Mwenzio anamuingizia milioni 100 kwa sababu anaendesha biashara hiyo ya mandazi kama mfanyabiashara. Tofauti yake ni nini? Sasa nitolee mfano wa kampuni A ambayo inasambaza mandazi nchi nzima, alafu kampuni B ni wewe ambaye unasambaza mandazi mtaani kwenu tu. Nini kinachofanya kampuni A isambaze mandazi nchi nzima na ingize faida kubwa mandazi yale yale ambayo wewe unaingiza faida kidogo na unazalisha kidogo? Nini kinachotofautisha? Nini kinachotofautisha? Unatakiwa uweze kujua tofauti iko hapa. Wewe unafanya hiyo biashara kama mtu aliyejiajiri, wakati mwenzio anafanya biashara kama mfanyabiashara mkubwa. Kivipi? Kivipi? Tofauti iko wapi? Tofauti sio kutengeneza mandazi bora, yani ya kwako wewe kampuni B kuliko kampuni A inayotengeneza mandazi ambayo sio bora sana lakini yanasambazwa nchi nzima. Shida sio ubora. Ubora ni kitu cha muhimu. Shida ni nini? Shida ni kwamba mwenzako anamiliki mfumo wa kumzalishia mandazi kwa wingi na kumsambazia kwa wingi na kwa muda mfupi na kumuingizia faida nyingi kwa gharama ndogo. Wakati wewe ndio umebaki kuwa mfumo. Mwenzako anamiliki kiwanda, wewe ndio kiwanda, wewe mwenyewe. Hebu fikiria, yeye anamiliki kiwanda, hata kama sio kiwanda, yeye anaamua ndio nataka nianzishe biashara ya mandazi. Anaenda anatafuta watu 20 wataalamu wazuri wa kutengeneza mandazi. Akisha watafuta hao anawaweka chini. Yeye alikuwa na wazo wa kutengeneza mandazi ya juu hata kukanda. Hao watu 20 kila mmoja ana uwezo wa kuzalisha mandazi 100 kwa siku. Kama ana watu 20, mandazi 100 mara 20 ni mandazi mangapi? Ni hesabu rahisi tu. 100 kwa watu 20 ni mandazi mangapi? Kwa watu 10 yanakuwa mandazi 1000. Watu 20 mandazi 2000. Kwa hiyo mwenzako anazalisha mandazi 2000. Yeye hajafanya kazi yoyote.
Wataalamu wake wanazalisha mandazi. Wakishazalisha, ana watu ambao wanaitwa marketing officer, maneno ambayo yanawadanganya watu sana, marketing officer, maafisa biashara, maafisa masoko hao. Wataalamu wakisha kaanga mandazi hao maafisa masoko wanakuja wanachukua mandazi wanaenda kuyasambaza. Sasa wewe unachokosea unajitazama wewe. Uwezo wako utakomea kuzalisha mandazi 100. Umetumia nguvu zako, muda wako mwingi, akili yako nyingi, faida unaingiza kidogo. Kwa hiyo tofauti ni nini? Mwenzako ndiyo hatoi bidhaa bora, lakini mwenzako ana mfumo, ana system ambayo inamwezesha kuzalisha maelfu ya mandazi kwa siku na kuyasambaza. Lakini wewe ndiyo system peke yako ambayo unazalisha mandazi kidogo na kuyasambaza sehemu ndogo, kwa sababu uwezo wako una ukomo, muda wako una ukomo, sehemu unayoenda ina ukomo. Kwa hiyo nini cha kufanya? Tazama upande wa pili. Kama watu wengi wangekuwa wanaweza kutazama upande wa pili, badala ya kutazama kujiajiri, atazame kuweza kuwashirikisha wengine na kuajiri system. Basi ungeweza kutazama hivyo, ungekaa. Nenda kakae, kamtazame mwenzio anayesambaza mandazi. Hayana ubora lakini anaingiza faida kubwa. Kamtazame anayemiliki kampuni A, anasambaza mandazi nchi nzima. Nenda kwenye mojawapo ya maduka yake ya mandazi, kanunue andazi. Afu tulia, kaa ule huku unajifunza. Kaa ule huku unajifunza. Anza kutazama malori yanayoingia kuchukua mandazi na kwenda kuyasambaza mikoa mbalimbali, kwenye maduka mbalimbali. Alafu tazama wataalamu ambao wameyatengeneza hayo mandazi nao wamewaweka. Tazama matangazo anayoyaweka kwenye TV kutangaza hiyo bidhaa ifahamike na watu wengi. Tazama anavyoendelea kuwatrain wafanyakazi wake waweze kuwa wafanyakazi bora zaidi kufanikisha biashara yake. Tazama watu ambao wamewaweka wamesomea customer care, wanasimama tu pale kwenye kampuni yake au kwenye duka lake, ukifika wanakukaribisha. Naam, karibu sana, karibu sana katika kampuni A inayomilikiwa na mtu fulani. Kampuni hii tunatoa bidhaa au huduma 1 2 3. Tazama vizuri ofisi zake, tazama vizuri viwanda vyake, tazama vizuri namna anavyowatumia wataalamu, maana yeye hana utaalamu. Ukishatazama utagundua uhalisia wa mafanikio ya biashara ni huu. Yapo mawazo mengi mapya, ndiyo, sio suluhisho kuwa na wazo jipya la bidhaa bora, lakini unatakiwa uweze kujua yapo mawazo mengi mapya, yapo mamilioni ya watu ambayo yana huduma hizo na bidhaa hizo ambazo wanazitoa, yapo mamilioni ya bidhaa hizo zinazotolewa, lakini ni watu wachache sana wanaojua namna ya kutengeneza mfumo au system ya kuweza kudeliver au kutoa bidhaa hizo kwa wingi, kwa gharama ndogo, kwa faida kubwa. Nimalizie na mfano ambao nilishauelezea siku za nyuma, ukuonyeshe namna unavyoweza, namna ya kuwa na akili ya mfanyabiashara mkubwa. Nilieleza siku za nyuma, ile nilisoma kwenye kitabu. Kijiji kimoja kilikuwa na shida ya maji, kikatoa tenda kwa kampuni itakayoweza kusambaza maji katika kijiji. Zikatokeza kampuni kubwa mbili. Ya kwanza ni kampuni ya Bill, kampuni ya pili ni kampuni ya Edi. Hizi kampuni zikaja zikaomba tenda. Kikao cha kijiji kikakaa, kikatoa tenda kwa kampuni zote mbili. Kampuni ya Edi, mara moja Edi akaingia, akaenda akanunua ndoo za bati.
Baada ya kununua ndoo za bati, akaanza akatengeneza tenki pale, akawa anaenda kuchota maji mtoni, anakuja analeta kwenye tenki, anawasambazia wanakijiji. Alianza kutengeneza pesa, lakini shida ilikuwa hapa. Alikuwa ili atengeneze pesa nyingi anatakiwa awe bize zaidi na awe na muda mchache wa kufanya mambo yake, awe na muda mwingi sana, kwa nguvu nyingi, kwa akili nyingi sana, kwa juhudi nyingi, aongeze nguvu za kusambaza maji kwa watu, maana yeye ndio alikuwa kiwanda cha kusambaza maji. Huyo ni Edi. Bili akatoweka. Edi akafanya kazi miezi 6, akafurahi sana. Edi akafurahi sana kwamba Bili katoweka, anatengeneza pesa za mipigo ya hapa na pale. Kumbe Bili alichoenda kufanya, akaenda kutengeneza mpango wa biashara, business plan. Alivyotengeneza mpango wa biashara, akagundua kwamba ili kusambaza maji anatakiwa ajenge tenki kubwa, alafu aweke pipe itakayovuta maji kutoka mtoni. Kwa hiyo akaleta injinia. Alivyoleta mainjinia akawaonyesha hiyo project, alafu akaleta na rais wa kusimamia kampuni yake. Baada ya miezi 6 akarudi, jenga tanki kubwa kijijini pale. Baada ya kujenga tanki kubwa, wataalamu wakajenga bomba likaenda kuvuta maji kutoka mtoni likaleta kwenye tanki kubwa. Siku ya ufunguzi, Bill akatangaza akasema, nitatoa maji ambayo ni masafi kuliko ambayo mmekuwa mkiyapata. Nitayatoa kwa wingi kwa gharama ndogo kuliko gharama ambayo mmekuwa mkinunua. Edi alikuwa anafanya kazi masaa 12 usiku anaenda kulala. Bili akasema mimi maji yatapatikana masaa 24 siku 7 za wiki kwa gharama ndogo sana. Bili akawa anauza maji kwa gharama ndogo, ndoo moja akawa anaingiza mabilioni ya pesa kwa siku. Edi akawa anauza ndoo chache kwa gharama kubwa, anaingiza pesa kidogo, amechoka, amekuwa na muda mchache na familia yake. Hiyo ndiyo tofauti ya mfanyabiashara kubwa na mfanyabiashara ndogo. Usijitazame wewe, tazama wengine, shirikisha wengine. Usiangalie tu bidhaa unayotaka kuizalisha, fikiria mfumo utakaoutumia kuizalisha hiyo bidhaa bila kutumia nguvu zako nyingi, bila kutumia akili zako nyingi. Fanya kazi kwa akili, usifanye kazi kwa nguvu nyingi. Fanya kazi kwa nguvu kidogo, kwa akili nyingi. Tumia muda wa wengine na akili za wengine na uwezo wa wengine, ili uweze kuwa na muda wa kufanya mambo yako na familia yako na mambo ya muhimu, mambo yako binafsi. Hii ndiyo tofauti ya makundi makubwa manne yanayounda ulimwengu wa biashara. Mwajiriwa ana muda mwingi wa kufanya kazi ya mtu mwingine, ana muda mchache sana na familia yake. Na mwajiriwa kwa kadri anavyofanikiwa, masaa ya kufanya mambo yake yanakuwa machache. Akiwa bosi, masaa mengi atayatumia kwenye ajira. Cheo kikipanda, atakuwa na muda mchache sana na familia yake. Mtu aliyejiajiri pia ni hivyo hivyo, ili aingize kipato atahitaji atumie nguvu nyingi. Lakini mfanyabiashara, nguvu kidogo, akili kidogo, anatumia wataalamu. Mpendwa msikilizaji, nikushukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Tutaendelea kuingia kwa undani zaidi ni namna gani utatengeneza sasa hii system. Ulikuwa pamoja nami mwezeshaji wako Petro Tumaini. Namba yangu ya simu ni 0754 20 20 21, 0754 20 20 21. Asante sana kwa kunisikiliza.